Karibu kwenye Daphrazzy Story, mahali na nyumbani kwa simulizi kali za mtaa, za ukweli na za kushangaza. Simulizi ambazo zinaishi, siri zinafunuliwa na hadithi za mtaa zinapata sauti. Kaa karibu, usiondoke, kwa sababu stori ya leo inaweza kubadilisha jinsi unavyoona maisha. Jiandae kwa safari ya kipekee. Kama unapenda simulizi za kusisimua, za kweli na zenye mafundisho. Kabla hatujaanza, hakikisha umesubscribe, umelike na ushare na wenzako. Karibu. Title au jina la simulizi hii ya kweli ni Boda Boda wa Saa 6, sehemu ya kwanza. Sauti ya upepo na mbali mbwa wanabweka. Saa 6 kamili, Manzese. Rashid alikuwa anataka kufunga kazi. Simu ikaingia. Customer 0.0 kilometers away. Akatoka nje haraka. Hakuna mtu. Lakini pikipiki yake ikawaka yenyewe. Taa zikawaka. Kwenye kioo cha side mirror aliona mtu amekaa nyuma yake. Lakini alipogeuka, hakuna mtu. Simu ikaingia ujumbe. Usigeuke. Rashid akaanza kuendesha bila kuelewa anaenda wapi. Barabara zikawa tupu. Ghafla akajikuta mbele ya hospitali ya Mwananyamala. Simu ikaingia tena. Umewasili. Rashid akashuka kwa hofu. Akaona watu wamekusanyika. Gari limegonga bodaboda. Aliposogea karibu, mwili uliokuwa chini ulikuwa umevaa nguo zake na pikipiki yake ilikuwa imevunjika. Simu ikaingia ujumbe wa mwisho. Asante kwa kufika mapema. Simu ikazimika. Na hapo ndipo simulizi yetu ya Bodaboda wa Saa 6 sehemu ya kwanza inaishia hapa. Je, wewe una maoni gani kuhusu hii story? Andika kwenye comment, like video hii na usisahau kusubscribe ili usikose simulizi nyingine kali zaidi. Hii ni Daphrazzy Story, mahali ambapo kila hadithi ina sauti. Tukutane kwenye simulizi ijayo.